Unajua mke wangu, katika maisha haya tushukuru sana Mungu, maana maisha yetu yako vizuri, pesa tunayo na tumepitia mambo mengi.
Ndio. Mm.
Yaani mpaka nakupata wewe tumepitia mambo mengi. Unajua ukiwa na hela mke wangu, kupata mwanamke sahihi inakuwa ni hatari sana. Kuna wengine wanaweza wakawa wanakupenda kumbe wanapenda pesa zako.
Sasa wasichana sasa hivi ni wao, yaani kuwapata waaminifu.
Lakini mimi nashukuru uko vizuri sana mke wangu. Biashara yako.
Biashara yangu mume wangu, sijui ni wateja hamna, sijui ni msimu, yaani hata sielewi.
Usijali, unajua mke wangu, mimi nachokupendea wewe uko vizuri sana kwenye biashara.
Eh,
Uko vizuri. Sema nadhani kipindi hiki mambo ya sikukuu na ukiangalia ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo watu wengi wameweka hela zao kwa ajili ya mambo ya watoto kulipa ada. Lakini nadhani kama mambo yatakuwa sio vizuri, tutajaribu tubadilishe biashara nyingine.
sasa
Usijali, pesa ipo. Usijali.
haya
Mungu kweli hakupi vyote. Nilitegemea anaweza akakaa chini, lakini mke wangu ameona kwa kukaa.
yaani ndio hivyo mume wangu, unajua kama ulivyosema kwamba Mungu hakunyimi vyote, ndio hicho ambacho nashukuru kwa Mungu wangu.
Ni kweli. Sikutegemea kama anaweza akakaa.
Mm.
Shemeji, labda nikwambie kitu kimoja kwamba unajua Mungu anapokunyima vyote, usifikiri hakuna kitu kimoja wapo ambacho anaweza kupendelea. Sawa, mimi sioni, lakini na hisia, najua hapa ni sehemu nzuri, sehemu mbaya. Kwa ndio maana sipati tabu.
Kwa hilo nimeamini, maana sikutegemea kama utakaa shemeji yangu. Nimeamini. Umesikia mpenzi wangu? Maybe nataka niende dukani mara moja nikachukue credit.
Wewe tena, mimi nilijua tu, ndio maana mimi nikajiandaa mapema na safari yangu, nikasema huyu atatoa tu mguu wake yote.
Amna. Naenda mara moja kununua vocha kisha narudi mke wangu.
Sawa, mimi naelekea hapo hapo dukani.
Kwa hiyo unataka tuondoke wote?
Yeah, twende wote. Ah,
Basi twende.
Shemeji, aisee, yaani mapenzi yakiwa bado machanga bwana, unajua yani yanapendeza sana.
Sasa shemeji yangu, uzuri wake wewe bado kijana na unaendelea kukua. Utakuja kuyaona. Sawa kijana? Sawa shemeji?
Da, sawa shemeji.
Haya, acha sisi tufike dukani.
Unajua mimi na wivu sana. Wewe unapokuona upo na yule jamaa mumeo, hiyo moyo wangu unauma sana. Na wivu. Napenda muda wote mimi na wewe. Unajua?
sawa, naelewa, lakini yule ni mume wangu, afu ukizingatia wewe haujamuoa.
Sawa. Poa, vipi kuhusu ule mpango wetu? Sasa nishaanza mingi sana. Mimi nakwambia vipi kuhusu ule mpango wetu tutaanza. Au mwenyewe bado hujafika.
Hamna, sasa sijawahi, nitakujulisha kidogo. Huo mpango nitakujulisha, unachotakiwa usiwe na haraka sana.
Basi tufanye kama maisha. Unajua? Vipi kuhusu mishemishe zako?
Maisha zangu nashukuru Mungu zinaenda vizuri, sio mbaya sana. Kweli kabisa.
Poa, mimi nafurahi yani ninapokuona hivyo wewe kila siku nakuona hivi mimi nafurahi yani. Naona kaka na ile jamaa ile da. Ile dogo si ile ndo wapi?
Umeanza sasa hivi wako,
Ila nikana mwenyewe bwana, unajua.
lakini ndo mume wangu yule. Umeshafuma.
Mwenyewe kipofu ule umekuwa vipi? Mtu huyu haoni.
Umefuma.
Hebu tulia, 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 tulia. Tulia. Nachukia wewe mwenyewe. Nachukia wewe mwenyewe. Kwanza kuona kipofu na kuonaje?
Umeshafuma tena.
Nini? Uko na pressure wewe.
Mbona nasikia sauti ya dada? Dada. Dada. Sasa mbona unajificha? Mbona ongei? Na unafanya nini hapa?
Mdogo wangu.
Vipi, mbona mnashikana mikono?
Hamna mume wangu.
Jioni hii vipi huko?
Tulikuwa tu tunatembea tembea.
Huyu sana anatembea mwenyewe. Oa, mimi sipendi mambo yao. Hebu twende nyumbani.
Sikiza nikwambie. Wewe ujue usijue. Ule mshikaji unaishi naye. Unasema kipofu. Wewe sio kipofu.
Ah, binadamu bwana. Ah. Rafiki yangu. Yaani wewe umejipanga kuja kuni mbona kwa hiyo anaigiza?
Yule unaishi naye wewe sio unasema naishi naye na mwaka mmoja sasa hivi sio nini? Wewe unaishi naye. Wewe sio kipofu, wewe kibenteni. Mkeo ndo anamlelea, wewe ukiondoka kesho anaishi na mkeo.
Hebu subiri. Mimi yule kijana na mwaka mmoja. Yule kijana ni kipofu. Unajua hakuna kitu kibaya kama ugombanishi.
Maisha.
Yaani hakuna kitu kibaya kama ugombanishi.
Wewe sikiza.
Kama ungekuwa una njia ingine ya kuniomba hela, ungeniomba. Sio kunigombanisha mimi na mke wangu. Yule ni kipofu, tunamsaidia.
Wewe mkeo umemwaga unaenda wapi?
Nenda kazini.
Kabla hujafika wewe hujafika kazini. Rudi nyumbani.
Nakwambia.
Rudi nyumbani, leo kunishukuru mimi. Ila nakwambia sifanye kitu chochote kibaya. Yule ni sio kipofu.
Sasa mimi nakwambia. Nikikuta ili jambo unaosema wewe sio, mimi na wewe urafiki utakuwa hamna. Na hizi shida shida zako unazokuletaga nyumbani kwangu na kusaidia ndio zitakuwa zimekufa. Sitokusaidia kwa chochote. Maana hili jambo ni kubwa.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Baba, nikikuta sio.
Ila tahadhari. Usiende kwa kupaniki tu. Usiende kwa kupaniki. Tahadhari nakwambia.
Oya, subiri niende.
Masika.
Niache, acha niende.
Masika.
Unajua sometimes nachekaga, yani kwamba kuna wapuuzi ambao wanatumia akili nyingi sana, nguvu nyingi sana, lakini ambao tuna akili zetu hatutumii nguvu.
Umeanza sasa.
Kwa nini?
Ah, basi tu umeanza maneno yako. Unataka kumuona mume wangu mpuuzi?
Hamna, sijasema kwamba ni mpuuzi, sema kuna vitu vingine ni vya hatari sana.
Ni kweli.
Hivi wewe kwamba tutoke, unaonaje kwamba tutoke tuondoke?
Twende.
Mimi naogopa, unajua jumba kubwa sana hivi, unahisi kwamba uko ndani anafanya jambo, unaweza kufanyaje?
Sasa unataka tutoke hapa, tutaelekea wapi? Na kama ulivyosema kwamba jumba kubwa, tazama maisha yenyewe tunaoishi ya kifahari.
Tuna enjoy, hamna tunachokosa humo ndani. Haya, unataka tutoke twende wapi?
Sasa una akili.
Umelia. Haya.
Sawa, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinanichanganya kwenye akili yangu.
Vitu gani tena?
Yaani naona kama vile si enjoy yani kabisa.
Sasa unataka uenjoy nini mpenzi? Unachotaka nakupatia au kisa sikupatii kwa wakati?
Mambo hapo mwenyewe unajishtukia unacheka. Yaani unajua kwamba ni kitu gani ambacho nakifanya.
Hapana, sasa unaelewa, lakini nipo na sijui niseme mume wangu, sijui ni mume wangu. Alafu ninachoshukuru Mungu sasa.
Unachoshukuru Mungu, mume mjinga. Bwege. Si ndio hivyo? Usishike baba. Mambo ya Kanumba, wewe ushapewa maua ya Kanumba tayari. Ushapewa maua ya Kanumba. Kwa hiyo mimi siku zote nakaa humu, nahangaika, tunaongea mambo ya biashara inashuka, mpaka tukawasingizia watu hapo kwenye mambo ya mwaka, labda watoto waenda shule, kumbe hela zangu nampa huyu. Ananyoa afro, anajaza nywele, nini? Hela zangu. Alafu hivi nyie ni tulia baba, tulia. Tulia. Yaani tulia, na uwezo kufanya jambo lolote. Labda hajakwambia mambo yangu mengi.
Mimi sioni.
Utaona, wewe unaona. Unajua mimi namiliki nini? Maana vitu vingi umemwambia lakini hujamwambia anachokimiliki. Usiweweseke na tulia. Unajua katika mapenzi napenda sana ukweli. Na wakati huko mpenzi wako huyo ukumwambia ukweli. Yaani mimi napata habari kwa watu mtaani. Mimi natembea kumbe niko uchi navuliwa nguo. Namiliki nini? Si unajua namiliki nini ndani?
Ndio mume wangu, usifanye hivyo mume wangu.
Namiliki chombo cha moto. Nadhani hujamwambia. Tulieni. Wewe si bingwa wa kuigiza? Wewe si bingwa? Wewe tulia. Sasa mimi nachotaka, sitaki kuchukua sheria mkononi nikaonekana mimi mbaya. Serikali kani.
Usifanye hivyo mume wangu.
Mimi nachoomba wewe, hivi kwanza ulijiamini nini? Unakaa ndani kwangu?
Mume wangu tusamehe.
Maisha nini?
Tusamehe mume wangu.
Ndani kwangu na mwanaume mwenzangu. Sasa na muda sawa kumhudumia huyu.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu. Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Achana. Wewe umeamua.
Usifanye hivyo mume wangu, nakuomba usifanye hivyo.
Sasa wewe ongozana na huyu wenzako wanapopata shida wanakwenzio kitambaa cheupe masakuu wanahangaika ili wapate hela.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu. Usifanye hivyo baba, usifanye hivyo.
Wewe nenda baba, nenda. Na wewe ongozana.
Hapana mume wangu.
Nini?
Usifanye hivyo mume wangu, nitaenda wapi?
Wewe ungekuwa unajua ungefanya kitu kama hichi.
Mimi nitaenda wapi mume wangu?
Utaenda kwa yule. Kwani yule ulimtoa wapi?
Mume wangu nitaficha wapi sura yangu lakini?
Utaificha na mikono. Kwani wewe unajua ulimtolea wapi?
Hapana mume wangu jamani.
Yule ulimtolea wapi?
Hapana mume wangu, basi aishe mume wangu, naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu.
Nikisema nikusamee, tatizo nitakuwa nimelifundika.
Hapana mume wangu, usinifanyie hivyo.
Ipo siku litaiva, watu watakuja kula hilo tatizo.
Nakuomba mume wangu, nakuomba mume wangu.
Naomba uondoke. Nenda. Toka toka.
Mume wangu usifanye hivyo mume wangu, nakuomba.
Toka toka. Naomba uondoke.
Mume wangu tafadhali.
Vipi bwana? Ni cha huruma huruma hapa. Hadi nyumbani kwangu mnafanya kama disco. Nyumbani kwangu mnafanya kama guest. Nikitoka natoka. Mimi najua kipofu. Kumbe na leo jana mwenzangu ndani kwangu.